Viwanda Hodari Magufuli, chezeni kule penda wabanicho magumu cheni.
Mama ameamua kutupitia mmoja baada ya mwingine, msiofu, atafika huko mlipo. Tutakuwa naye tu, wala msihofu.
Jamani, makofi, makofi kwa Sara.
Sije mkagongwa. Anaenda jamani, anaenda, mpisheni hapo, aonyeshe madaa yake.
Rudisha nyuma kidogo. Leo kwa mara nyingine nashuhudia kugawiwa kwa vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Mmeendeleza azima yetu ya serikali, utashi wa kisiasa wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, TCC na SHIVYAWATA wameendelea kuwa pamoja na tumeendelea kuwa nao pamoja ndani ya serikali yetu. Tunatambua hii ni awamu ya 6. Watu wengine hapa Temeke mnaweza mkafikiria leo ni mara ya kwanza. Hapana, hasha. Hii ni mara ya 6 ya mafanikio ya mradi huu mkubwa wenye ubia na ushirikiano kati ya Ofisi ya Waziri Mkuu, TCC na SHIVYAWATA kugawa vifaa saidizi na vitendea kazi kwa makundi maalum na hasa watu wenye ulemavu. Ninyi ndugu zetu mnaopokea vifaa hivi saidizi, vitumieni vizuri. Mkumbuke kwamba kuwa mtu mwenye ulemavu sio umasikini. Ninaomba nirudie, kuwa mtu mwenye ulemavu sio umasikini. Na hasa ukipewa kifaa saidizi, una nafasi ya kujiendeleza kiuchumi na kufanya shughuli zako kama Mtanzania mwingine. Kwa hiyo basi, tumieni vifaa hivi vizuri katika kuleta maendeleo yenu ninyi wenyewe na kuleta maendeleo ya jamii kwa ujumla wake.
Kupitia mradi huu TCC umegusa maisha ya watu wenye ulemavu zaidi ya 1500 katika mikoa ya Pwani, Dodoma, Morogoro, Ruvuma na Geita. Leo hii tunatarajiwa kuwagusa wanufaika 320 hapa Temeke. Watapokea vifaa mbalimbali ikiwemo baiskeli za magurudumu matatu 50, fimbo nyeupe 200, viti vya magurudumu mawili 30, jozi 40 za magongo pamoja na dawa za mbu. TCC inaahidi kuendelea kushirikiana na wizara yako na wadau mbalimbali katika kuwasaidia watu wenye mahitaji maalumu likiwemo kundi hili ya watu wenye ulemavu. Tunaamini kwamba wakisaidiwa wanaweza kufanya kazi, kujikomboa kiuchumi na kushiriki juhudi za kujenga uchumi wa nchi yetu.
Napenda kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa ofisi yako, ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu mradi tunaoona leo ulitengenezwa kupitia ofisi yako, na ofisi yako ikaliomba shirika hili la sigara lishirikiane na SHIVYAWATA ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo hizi pia ni juhudi za serikali kuunganisha watu wenye ulemavu na wadau mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutafuta haki za watu wenye ulemavu, eneo ambalo limekuwa korofi zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni eneo la vifaa saidizi. Utatambua kwamba vifaa hivi vinauzwa ghali na vingi havipatikani nchini mwetu. Msingi vifaa hivi vinauzwa bei ya juu ambapo Mtanzania wa hali ya kawaida ambaye ni maskini hawezi kuvipata. Kwa hiyo tunawashukuru sana Sigara, kampuni ya Sigara kwa kujitolea kwao huku. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tuseme tu si kwa kujitolea, lakini kisheria kampuni zote zinazofanya kazi katika taifa letu lina asilimia fulani ambayo inatakiwa irudishwe kwa jamii, na wenzetu Sigara wamejitahidi kuendana na Matakwa ya sheria na serikali yetu. Kwa hiyo wameona warudishe ile asilimia wanaoipata kwa jamii. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa kampuni zingine ambazo ziko nchini na zinafanya kazi ziweze kurejesha pia kwa kuliwezesha kundi la watu wenye ulemavu, kwa sababu tunapowawezesha watu wenye ulemavu tunawasaidia waweze kujongea na kufanya kazi zao sawa na watu wengine.
Naitwa Salma Mrisho Juma, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE, nachukua degree in education. Mwanzo nilikuwa napata shida kwenye kutembea, mazingira ya chuo ni magumu. Kwa kupitia fimbo hii itanisaidia kwenda library, hostel pamoja na kwenda darasani, itakuwa kama msaada wangu mkubwa sana katika mazingira ya chuo. Ni vizuri akaendelea kusaidia vitu kama hivi kwa sababu ni muhimu hasa kwa sisi walemavu. Vifaa kama hivi inakuwa msaada kwetu hata kwenye kutembea, kwenye kujifunza inakuwa ni rahisi kuliko tukiwa tukivikosa vifaa kama hivi.
Uliokuwa mzuri sana.
Naitwa Sara Elias.
Naomba wale viongozi wanaohusika katika ugawaji wafike basi waendelee kushika hatamu, tusikae tena zaidi.
Nashukuru nimepata kifaa hichi. Kitanisaidia katika shughuli zangu za biashara. Nafanya biashara ndogo ndogo Temeke Mwembe Yanga.
Viongozi wote wanaohusika katika swala zima la ugawaji wa vifaa hivi.
Nashukuru sana. Itanisaidia kutembea sehemu mbalimbali. Nashukuru sana. Nilikuwa napata shida sana. Yaani nilikuwa napata shida, hii itanisaidia hata kubeba vitu vidogo vidogo vitakaa kwenye baskeli. Kwa hiyo hata nikimaliza biashara zangu nachukua na baskeli narudi nyumbani.